Lengo lolote, hana lengo. Mtu asiyokuwa na lengo hawezi akazaa kitu ambacho kinashikika. Mtu asiyokuwa na lengo hawezi akazaa kitu kinachoshikika. Kitu ndio maana unaweza ukajikuta unavaa umeshika asali, umetoka kwenye asali zimeyumba siku mbili, umehamia kwenye karanga, kwenye karanga zimeyumba siku mbili, umehamia kwenye, umeona mtumishi anauza mabegi, umehamia kwenye mabegi zimeyumba, umehamia kwenye, hauwezi ukatokeza kitu kinachoshikika. Unakuwa chotara chotara, yaani kama vile makanisa ya Kipentekosti, yaani wenyewe wanaelekea tu, wameona huku manabii wameongeza, basi anachukua kidogo kwa nabii, achukui tu maji, ili anachukua kuna kakokoroma fulani na kanisani. Hauna lengo. Yaani mtu mwenye lengo anaweza akaingiza vitu vya ajabu ajabu kanisani, ndio maana kanisa linakuwa halina picha, linakuwa halina picha. Ndio maana kwambia Mungu hajawahi kumwamini mtu asiyokuwa na lengo. Hajawahi, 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 hajawahi. Na mtu asiyokuwa na lengo, ukitaka kujua kanisa halina lengo, wewe angalia washirika walivyo, utagundua tu hili kanisa, huyu aliyopo mbele hana picha yoyote, hana picha yoyote, ana ye upepo utakuelekea. Wamekuja Wamasai kakunja huko, wamekuja hawa sijui wapi kakunja huko. Hauna picha ambayo unasema hii iwe jua litawaka, mvua litanyesha, kwa hii lazima itokee, kwa hii lazima itokee, hii lazima itokee, lazima itokee, lazima. Mtu mwenye lengo mpendwa hayumbishi na milioni 40 kupotea, na lengo pana zaidi ya milioni 40, na lengo pana sana, na lengo pana sana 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 sana, na lengo pana sana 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 sana, na lengo pana pana. Unakuta kwamba watu wengi sana hana lengo. Mtu asiyokuwa na lengo hawezi kutokeza kitu chenye mvuto ambacho watu watashangaa. Hawezi, hawezi. Mtu asiyokuwa na lengo hawezi kutokeza kitu ambacho watu watakuja kuhiji. Hawezi, kwa sababu kuna gharama sana kutokeza kitu ambacho dunia itashangaa. Kuna gharama sana, kuna kujizuia katika mengi, kuna kujizuia katika mengi kutokeza kitu ambacho watu watashangaa. Kuna kujizuia katika mengi, kuna kujihatarisha maisha yako katika mengi. Kuna tufani nyingi utakutana nazo. Swala la kutokeza kitu ambacho kinashikika, kinaonekana, kuna gharama. Usimsome tu Yesu kirahisi. Usimsome tu Paulo kirahisi. Angalia mpaka Paulo picha yake imesimama na inasomeka na watu. Angalia, alisimama kutazama lengo pasipo kuangalia ugumu wa aina yoyote.